I'm a rapper and I can dance.
I don't look at the government to help me.
So talking about Toronto, Canada, how is the situation right there?
With the one and only Eddie, Eddie, Eddie.
They call me daughter of God, I produce myself. I be your day, she nothing they move myself.
Yeah, you're killing it.
And so far I've been seeing Kenya loving the song.
And you know what? I'm so blessed. God's so good.
I survived.
I think Germany is great. I think Germany has a lot of potential.
I actually did know.
I am a teacher professionally.
The purpose of the dance is to celebrate God. It's just celebrating Him, so there is no any other reason.
I mean, everything is good to go.
Yes, my name is awesome people. God bless you. Nah, I'm so blessed being here, man.
We need to buy tickets. All right, all right. It's my pleasure having you. Let's do this. Yo, niaje niaje my people, kama kaa kama da, welcome to the Baddest Show, not only in 254 but tuko international. As you know, I'm talking about my make. What's your make? According to your request, manze, the one and only Mr. World ako online na in a few utakuwa una vibe na yeye atushow amekwanga akikopa paji na maisha since akwe kama Mr. up to date. So unaweza to follow across our social media platforms ka Eᴅᴜᴠᴏᴋᴇ254 Entertainment. And then kama kaa tuna come live each and every Wednesday na Sato 5:30 all the way to 6 p.m. Kama kaa kama dawa. To the one and only Mr. Hey, niaje niaje bro, long time, how you doing?
Sana Voke, how are you bana?
Hey, niko fiti bro, long time. Hebu tuambie jani imekuanga aje kucope up na hii COVID nini nini?
COVID to me has brought up new opportunities as much as imefungia zingine. So yeah, we adapt as we go.
All right, all right. Saying like imefungia some opportunities, maybe can you mention one opportunity yenye una feel kama imekulimit nayo?
For example, I won the Mr. World Kenya title back in 2019. Na after that, a few months later, nilikuwa nafanya niende for my international competition, yeah, which was to be late last year. But then because of COVID and the restrictions, na nations, unajua, there's a lot of countries that are participating in the same event. So I'm just harmonizing everyone and everything with the different restrictions in different countries inakuwa difficult. So I've not been able to represent my country kwa hiyo competition ya Mr. World, which is crazy because that means sijakuwa able ku hand over hata kwa mtu mwingine, unaelewa? Because tenure yangu ilikuwa inafaa ikuwe 1 year, nimalizane, nipe mtu mwingine aingie kwa hii platform ajijenge tena, unaelewa? So nime hold on to it for longer than I was supposed to.
Okay, umesema so far umekuwa na hiyo title for a long period unlike others. Hebu niambie imekujenga aje wewe kama wewe up to right now?
Obviously, having the title is it comes with a lot of things. It comes with one, respect. Ukiambia mtu we ni Mr. Kenya ama ukiintroduce you as Mr. Kenya, inakuja na the respect, na it opens up better opportunities, because the only reason you have me on this show sincerely ni juu mi ni Mr. Kenya. Kama singekuwa Mr. Kenya, uelewa? So such ukinetwork na watu, mtu anaweza kupea business, mtu anaweza kuitia photoshoots, mtu anaweza kuitia vitu umodelie manguo zake, na inakuwa an extra source of income, yeah. Secondly, nimeitumia mwenyewe ku push my own brand, because obviously the Mr. Kenya title itaisha after 2 years, but then after that nitabaki na nitakuwa mimi, my own brand. So ninaitumia kupush my own brand.
All right, bro, ume mention about networking. I believe if you just mentioned ni because of networking hata ndio maana niko na wewe hapa na I really appreciate that big time. So like nimekuonanga pia ukihit gym nini nini, but mi nafikiria wase uhit gym with like different nitasemaje aims ama purposes. So What's your aim of hitting gym?
One, obviously for health reasons, because I believe unafaa uishi a healthy lifestyle. Kuna nzi kwangu. A healthy lifestyle. Sorry about that. Unafaa uishi a healthy lifestyle. Secondly, obviously to keep up with the modeling, but I'm not doing it for the modeling. It's in me already. So hiyo inakuwa a plus for me. But sir, as a model, there's obviously some things unafaa keep in mind as you hit the gym. As a fashion model, siwezi hit gym niko, you know those buff guys au ni bodybuilders, yeah? I don't want to end up like that, because then it disqualifies me from a lot of gigs and everything, because kuna certain measurements one should have as a model. So for example, siwezi kuwa wide sana. So unaonanga siwezi tembea hivi. Siwezi tembea hivyo, siwezi, nafaa nikuwe chiseled all the time, like my abs na shows nafanya nini. So you need to maintain that. So aside from the gym, you also need to watch your diet a lot. So even sa zingine, because I try to hit the gym 5 times a week, saa zingine mi huacha kidogo juu unaona nikiendelea sana naweza kuwa mkubwa nini nini nini. So you reduce it kidogo. Yeah, so that's the main aim. But the main aim kabisa ni juu ya health too, because I believe unafaa kuwa healthy to function normally na optimally.
I agree with you. Na talking bado tukiwa kwa hiyo historia ya gym and so forth, nilionanga pia juu ya hiyo story ulikuanga brand ambassador kwa fitness fulani, so like nadai kujua apart from wewe kuwa Mr. World Kenya, what any other qualification una feel kama ilikuqualify kuwa brand ambassador?
Get kukua brand ambassador wa the gym, that means I get to make content for them as a way of marketing them, and in exchange for that they train me, they allow me to use their facilities and everything, and ninakuwa kind of the influencer. So how I approached them, it's me who approached them, because obviously I needed a gym to work out in. Na unajua gyms ziko expensive, yeah? Ziko costly. So I just approached them in that manner. Niliwaambia, this is me, this is who I am, and this is what I do. Mkiniacha ni work out hapa, this is what I'll do for you. Nika barter trade of sorts, just exchange the services. So kabisa kabisa, just to be honest, ni kukuwa Mr. World Kenya ndo ilinifanya nikuwe enabled kukuwa brand ambassador wa hiyo gym. There's nothing much.
All right. So last week nilikuanga na interview with the one and only Kwambox. Sijui kama umemsikia, lakini she is a media personality na pia ako on Radio Vibes Radio. A very big shout out to her.
Anapenda kudance.
Huyo sasa, huyo sasa.
Yeah, I know her.
So
I like her a lot.
what do you think about her figure? Does she maybe qualify to be a model or something?
Kwambox was a model. Hakukwambia story yake ya modeling? In fact, my management right now once managed Kwambox. Yeah. My manager is called Madam Terry Mungai. She's the owner and CEO of Ashley's na founder wa Ashley's Koi Fine Spa. So Madam Terry was once managed Kwambox. So that means alikuwa model na body yake obviously ni body ya model obviously. So yeah, nothing much can be said about that because kama alikuwa model inamaanisha anaweza kuwa model.
I'm glad umemention about that. Okay, I'm aware she was Miss Tourism, lakini nadai kujua in her previous interview alisema like nilimuuliza mbona labda aku maintain sana ama aku excel kwa career yake as a model, akasema like modeling ina waste time, alafu huko maboys kazi yao ni kukatia tu mademu watoto wadogo, kitu kama hiyo. Anyways, kabla tuendelee sana, let's check this quick video clip and then we'll be right back.
Modeling, I found it so haikuwa inani challenge. Modeling haikuwa inani challenge. As in, sikuwa naifeel. I won Miss Tourism because Or rather, I got into the competition because my mom had injured myself, so I couldn't play basketball. My knee was messed. And of me, basically. And she was like, yo, oh my God, use your height for something. For me, I'm the one who gave birth to you. So she made me enroll to Miss Tourism competition, which I won. And then after that, modeling, they came after that. And I just didn't like the industry. Haikuwa inani challenge. Alafu kulikuwa na mashoste. Kwa hiyo industry, machali tu wanataka kukatia watoi. So nikaona hii sidhani na shit. Si kubaya. Like, wacha in future. Saa zile nimefanya vitu zangu.
Yep. So bro, unafikiria aje? Like alisema ati hakuweza kumaintain kwa modeling industry juu wasee wengi, as in juu haikuwa imkeep busy, alafu wasee wengi kazi yao tu ni kukatiana. Such a statement, una agree na yeye?
I've experienced such as well, but then it doesn't mean that it's a bad thing, because in every industry, even in the media industry, I'm not sure about it, but nikifikiria, I think iko the same things, yeah. Even in the political arena, kuna two vices everywhere. Si mulisikia Mike Sonko na Ferdinand Waititu wakismoke kwa parliament building? It doesn't mean kuna place yenye everything is clean, yeah. Every industry, every place inakam na challenges zake, na hizo tu ni challenges za area modeling, but then it doesn't mean ukiwa focused hauta achieve kenye unataka, si ndio? Secondly, alisema inamwastia time, which I think it may have for her, but for me haijafanyika hivyo, because it takes time you need to invest into the craft. And I think ukiinvest into the craft, obviously ina take time. You need to go to the gym, you need to eat well, you need to research how to pose as a model, how to carry out yourself as a model. You need to interact with photographers, designers. Unafanya even pro bono work just to build your network. So I don't think, may don't see it as wasting time. I see it as building yourself in such a manner that utakuwa more valid in the future. It's just building a network. So maybe it didn't work for her. I don't know why it didn't work for her, honestly, kabisa, because I was not there. Nilikuwa class sijui ngapi akikuwa model. But then probably industry it may get bigger and better sahi, as many other industries may get bigger and better. So I don't know. Her challenges might not be my challenges, but kuna hizo challenges, but sijui. It depends on how you deal with them.
Alright, a very big shout out to you, Mister. So previously ulikuwa umesema enyewe since ukwe Mr. World umekuwa title yenyewe imekuwa ikikujenga in one way or the other, lakini pia nadai kufeel unafikiria wasee wenye walikuvote kama Mr. World wao wame benefit aje through you, ama unafikiria in other words ume impact aje my youths ama society at large? What kind of evidence are you having?
If you follow me on social media, utajua kind of I'm into I've been to your show once, Voke, and you asked me this before. Na nikakwambia when I became Mr. World Kenya, what I wanted was to make someone somewhere I believe in themselves. Ajua anaweza toka mahali, atoke ocha huko ndani Gacharage, afanye tu vitu zake na believe in themselves na akuwe someone important in the society, someone mwenye ana interact with bigger names in the society, anakuwa tu an elite in the society. That was my goal. And if you follow my social media, you'll realize that I consistently do that with all my postings and just a lot of the things I post, I do that. Secondly, I've found a new passion in traveling. Nilikuwa nataka kuonyesha watu how beautiful and magical Kenya is. So I've invested a lot of my time and my finances in trying to explore areas and just talking about them. Na mi hupeana, mi nikienda mahali nasema hii place ilikuwa 10 bob, hii place ilikuwa 1000 bob, na ukitaka ucontact huyu na mtu na utamfanya fanyia hivi, just to try and open up Kenya. Thirdly, umeniuliza watu wenye walivote wamefaidika aje.
First, we were not voted for, tulichaguliwa na judges. So hakuna mtu alinivotia. There was a panel of judges who sat there, wakaangalia, wakatu scrutinize for 2 weeks, wakanichagua. So no one voted for me. So what I'm doing right now actually is just trying to open up people's minds na kuchukua ule mtu wa chini na kumwambia, sorry, kuchukua ule mtu wa chini na kumwambia just self and focus on, trust the process na focus on yourself na uta get to where you want to get to.
A very big shout out to you. Lakini pia in ukirespond to that, pia umemention about social media, of which ni IG, huko ndo unakuanga active sana, about wase kufollow and so forth. So pia mimi being one of your great fan, niliona pia ulikuwa umepost something recently ilikuwa inasema with the potential to fall, potential to comes the potential to fly. Can you break that down?
Basically, thank you kwanza for kwa fan wangu. I appreciate your followers, but the few that I have interact with me well. Think the straightforward, but as with that is, if you have a potential to fall, it means you have nothing to lose. As in uko tu, uko tu, uko tu, nika hauna kitu, uko tu, as in we ni failure tu. So it means you have nothing to lose. Unaweza imagine mse mwenye amezaliwa leo, hana nyumba, hana nini. Huyo mse akiinvest time yake, acha ni focus on kukua model, anaendanga tu training kila siku, training kila siku, hana kitu yote ya kulose. But then kuna watu who think they have it all fixed. Kuna mse ako na nyumba, akona gari, akona nini. Umse akiacha hiyo job yake akukuwa model, kwa hard for him. Unaelewa? Itakuwa hard for him juu bado kuna vitu, kuna anafaa alipe bills nyumbani, anafaa huyo mse hana hiyo risk ya kufall. Akirisk hiyo kufall, lifestyle yake itaenda chini. So wale wase wako chini kabisa na hawana anything, those guys don't know the much power they possess. Juu wako na power ingine, wako tu, they can be anything they want to be, literally. So breaking down that statement, that is basically what I meant.
Okay. So our viewer, wherever you are watching from, kama kawa, there is your birthday show, man. I'm talking about MyMakeShow. What's your make? Anyways, make sure una subscribe pia comment hapo. Anything una feel kama Mr. World Kenya anafaa kuwa na respond, just type them hapo, then atakuwa na ana respond baadaye before to my show. So getting back to you, Mr. Like nadai kujua, if given an opportunity, like una feel kama unaweza change nini kwa modeling industry?
There's always something to change everywhere, yeah? And like you said, Kwambox highlighted, there's vices, those are not the only vices where there's kwa modeling industry. There's kuna hadi corruption kwa modeling industry. People even use what they have to get what they want to get.
I got you.
So probably need the same things, ku enforce laws, things keep getting better with time. So if we could make things formal by having a properly structured modeling world in Kenya, yenye kuna, unajua president wa Kenya ni mimi, probably ikuwe mimi nitakuwa honored. President wa modeling wa Kenya ni mimi, kuna vice president. There's a structure such that model anataka funding, anataka kujua pageants gani zinamsaidia, atajua where to run to. Juu sahii ukiuliza model anafaa ende wapi to be a good model, mtu mwenye anaanza hawezi jua. So if we just have a properly structured system yenye tuko na hadi ofisi somewhere na an official website, an official page yenye mtu anaweza refer to and popularize that such that mtu ako Gacharage na mtu ako Runda wote wanaweza access that, then tutakuwa tume open up a very big space for a lot of people.
All right, bro. Pia previously ulikuwa umemention about our previous interview we did on TV, and then I think hiyo imeni remind ulikuanga umesema about the greatest competition being could defeat you. So personal at your level, do you feel like already ushaji defeat?
I try to make myself better every day, better than I was yesterday. Nikiwind up siku na mi hujiuliza ni nini, is my bank account bigger than it was yesterday? Is my health better than it was yesterday? Are my relationships better than they were yesterday? I try to forgive people. I try to mend relationships that were broken. I try to better my finances every day. People who follow me, I try to inculcate something into them. Ninawaambia kitu yenye mtu mmoja wawili itawasaidia, na mtu mmoja akimsaidia, that means that nime make better. So if you ask me, then for sure, for me, yes, because I track my progress, and so far so good for me.
What does it take you to be a cancer warrior?
Thank you. You just need to have the desire to fight cancer. But mine comes from a personal story. I lost my dad because of cancer, na iliniuma because at that time I didn't know anything about cancer. Sikuwa najua ukiwa na cancer nini, kuna stage za cancer na kuna stage yenye ni mbaya zaidi. Na these are things hatukufunzwa in high school, in high school or primary school, sorry, because tulifunzwanga sijui waterborne diseases, cholera na bilharzia. Mi sijaisikia mtu amekufa bilharzia. But cancer, people die of cancer every day, yeah? But we were never taught about like details about cancer tukiwa primary school. And I feel like a lot of people are affected by this. So we need to sensitize people and create awareness about cancer. Hiyo ni kitu tunafaa to go hard. So from that personal story and based on kenye nimekuambia about education, nikaona ni take it about myself to use my platform to just educate people about this.
All right. Now that you're educating people about maybe cancer and stuffs, so how is the response? How is the reception?
It's good, it's good. Tumeorganize several cancer screening things. Tulikuwa there was one we did late last year after the nini restrictions za COVID zililiftiwa kidogo. We did one at Ibis, na kulikuwa na good response. Watu walitokea wakascreeniwa, they learned. On social media mi huambia wasee, take care of your health, because cancer ikikuja, you never see it coming, but ikikuja inafaa ikupate ukiwa strong. Kama utakuwa umejiachilia au uko na diabetes na nini, cancer ikikuja kazi yake ni kukumaliza tu. So I insist on people having better lifestyles, trying to watch their health and everything. Na watu wamekuwa wakirespond, at least mtu mmoja wawili wakilisten, nimebetter life ya mtu mmoja wawili, unaelewa? Yeah.
All right, brother. So let me know the greatest lesson yenye umelearn na hii modeling industry. Najua umekuanga kwa modeling some years so far. Hebu niambie which lesson umelearn sasa generally.
It's you who holds the pen yenye ina write your own story. Ni wewe kuicarve. Niko na management, yes, but vitu ninafanya, management inasaidia, trust me, it's good. It propels you kabisa. Inakupea connections because my manager anajua, definitely anajua watu wengi kuniliko, so anani connect. But bado vitu ninafanya zina come from me na zina come from my heart. Yenye nikilaxate kidogo, nikikuwa na hiyo spirit ya laxity, kuna vitu hazita get going. Kuna nitasimama tu nikikaa tu ningoje management yangu, because I'm Mr. World Kenya, now I have a management, ati niwangoje tu, vitu hazitaenda venye nataka. So ni mimi kupen down kenye nataka. It's me to literally look for designers, literally look for photographers tufanye projects, literally look for these people who are willing to fight against cancer, to fight cancer pamoja. If I'm traveling, nitafute wase wengine wenye wana travel, tuende to travel pamoja to showcase the beauty of our country, vitu kama hizo.
So no matter what you do, hata position yoyote yenye una hold, bado ni wewe uko na hiyo nguvu, hiyo power ya kupropel to the next level.
All right, brother, very big shout out to you. You know, sometimes msee akienda interviews maybe on TV or somewhere, sometimes kuna vitu wase wana feel kama hii sifai kuwa nauliza. As in, same to me na feel kama sahi sifai kuwa nakuuliza. Like sometimes ladies wanasema wanapenda nini sana na wewe, lakini sasa nisipokuuliza watajuaje? So hebu waambie tu.
Unaniseti. Ah, ati umeuliza? Wananiambianga tu like sijui. Hawasemangi kitu specific. Hata mi natamani kujua. But then nafaa niwaulize.
Alright, washasikia, utapata feedback huko IG yako, lakini okay, then acha ikue tu in brackets for now. So like what kind of lady ungependa kudate ama you're dating?
A dark girl. A dark skin girl. Yeah, I like my girls dark.
Hivyo tu, usikue hivyo.
Hizo zingine nitashughulikia.
Hey, itabidi nimekutafutia msudi.
Not that, not si darker than dark, like unajua kenye najua unajua kenye nasema. Si black, dark.
Hey. All right. All right. Okay bro, so I think ushaisikia kitu kama no pain no gain. Sasa mi nauliza labda kama umeapply pain na bado huja gain, what will be your next step?
Just keep applying the pain. As long as before applying apply pain towards a gain, inamaanisha umefanya kenye unataka ni feasible. But by feasible inamaanisha ni achievable, like financially, emotionally, whatever, si ndio? Kenye umefanya ni achievable. Sa kama goal yako ni achievable na umeshaanza ku work towards it, inamaanisha it's just a matter of time before it comes. So kama gain haijakuja, you just keep applying the pain.
All right, brother, I agree with you. So nadai kujua who is your mentor. Okay, not necessarily your mentor, but ni mse upi ule yani unacheki labda ukapewa chance unaweza keti chini na yeye muongee moja mbili tatu. As in, you know what I'm saying?
Yeah. Si mmoja, ni wengi. I'd love to sit with the former US President Barack Obama. I'd love to sit with the current Formula One champion Lewis Hamilton. I'd like to sit with Oprah. Hao watu watatu sana. Nataka kujua wao wana reason aje. Nataka kujua psychology yao.
Actually, nilikuwa niseme in case umepewa chance ya kufanya elevator pitch na Barack Obama, lakini siku mention na unfortunately ama fortunately umemention. Anyways, ukidai kumjua more unaweza watch a show ingine inaitwa Breakfast Club. Inakuanga pale New York City, wako on YouTube. Uta catch up with his interview. So maybe if you're given a chance now, let's be realistic, to do an elevator pitch, what are you going to do?
Who?
Obama, of course.
With Obama, what I'm going to do? Hivi venye unaniongelesha ndo nitamuongelesha. Nimuulize, wewe Obama, unafikirianga aje? Unapenda madem aina gani? Wewe, as in hivi, hata I won't even try to keep it to formalize it ama kuweka complicated. Naweza muongelesha hadi Kijaluo because I'm Luo. Nimwambie wewe, nataka kujua, nataka get personal with him in that level.
Anyways, hey, wajaka ndani ya nyumba, watu wa Kisumu dala. Anyways, kama wewe ni wa Kisumu, make sure una comment hapo na emoji za fire. We like this show like nobody's business. Anyways bro, juu umemention juu ya Kisumu, lazima tubonge kidogo. Like kama saa hii uko tao, nini ile una miss sana huko home sasa Kisumu?
Samaki man, samaki jo, samaki ya hapa si ya huko, tofauti kidogo. So samaki wa mtu akiweza niletea tu samaki ya ushago saa hii naweza furahi.
Alright. Okay, and then one more thing, nini ile una feel kama ina make Kisumu so unique as a town?
The people, I think what makes a place is the people. Ukikaa na watu wa Kisumu ni wa different sana na watu wa Nairobi. Same way tu ni wa different na watu wa Kikuyuni, watu wa Ukambani, wana reason vi different. Unasikianga zile memes za Wajaluo na Wakikuyu, Mkikuyu tu think about investment, Mjaluo anafikiria tu about maybe raha ama sijui nini. It applies. Ni ukweli, wanafikiria tu vi different. So watu wa Kisumu ukikaa na wao, nimekaa for long bila kukaa na wao, but kuna vitu una get from them, una draw from them yenye how we get from huko. So you just get a whole other perspective of people and thoughtfulness.
Alright. So wewe kama mtu wa Kisumu, kama unajua sifa za Kisumu, you definitely know what I'm talking about. Ungependa kutembelea gari gani?
Nataka Mercedes bana, nataka Mercedes na V8, nataka tu Mercedes. Nikipata Mercedes niko sawa. Hadi unafurahi.
Anyways bro, one more chance, one more quiz, ala, like nini ile una feel kama wasee hawana idea about you totally?
Wa? Mi ni engineer, mi unda madrone.
Okay.
Ushaijua? Yeah, I make drones.
Alright, at I_am_Frank on IG, make sure unamfollow the one and only Mr. World Kenya. And this is MyMakeShow. What's your make? Have a great evening, ladies and gentlemen. Hujamake?
Ah, bado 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 bado.
Tuko na Eᴅᴠᴏᴋᴇ.
What's poppin', people? What's bratata?
Fat boy Gosh.
Hey.
Yes, unajua the Shrap God is in the house, aka
Yeah, bro. Ni wisdom.
J5.
One time again.
Chosen one.
Sabina Regina.
Oya, oya, oya.
Ati vijana. Tuache miada.
Vipi, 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 man? I'm a